Leo nitatoa taarifa ya mambo machache ambayo tumeyafanya tangu tupate ubunge, tangu serikali iingie madarakani upya na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maji. Kwa taarifa, kwa miaka 10 kabla ya uchaguzi tuliofanya, kwa miaka 10 kabla ya uchaguzi wa mwaka juzi, Rombo ilipewa bilioni 4 kwa ajili ya maji. Tulipewa bilioni 4 kwa kipindi cha miaka 10, kuanzia 2010 mpaka 2020. Bilioni 4 tu ndio zilikuja Rombo. Ndio maana changamoto ya maji bado ipo. Uongo kweli jamani? Hapa kiangazi kikija mnapata maji ya kutosha? Yanatosha? Kwa kipindi ambacho tumeingia madarakani, kipindi ambacho ndugu yangu Budget amekuwa diwani wetu, kipindi ambacho Florencia diwani wetu wa viti maalum ameingia madarakani, na kipindi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekamata nchi, na alikuwa na kampeni yake hata akiwa makamu wa rais ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Nakumbuka mkumbuki? Kwa kipindi kifupi tumeshapewa bilioni 10 kwa ajili ya mradi wa maji hapa Rombo. Pigeni makofi jamani. Tulikuwa na bilioni 4 kwa miaka 10. Sasa miaka miwili tu tuna bilioni 10. Dogo hilo jamani. Mama Samia oye! Na hili nasema kwa sehemu kubwa sana ni kwa sababu tuna rais ambaye swala la maji, watu kutokuwa na maji, linamkera kweli kweli. Tulimuona alivyoongea bungeni tarehe 22 mwezi wa 4 baada tu ya kuchukua nchi. Aliongelea mambo mengi sana. Alipofika kwenye swala la maji ndio aliongea kabisa kama anagomba. Hatovumilia ubabaishaji katika miradi ya maji. Na ni chini ya uongozi wake tumepewa shilingi bilioni 10 ambazo tunapambana kuhakikisha zinatumika mapema tumalize tatizo la maji. Na hata nilivyoshinda ubunge, kitu cha kwanza kabla hatujaapishwa nilienda kwenda kutembelea vyanzo vya maji Njoro huko. Wengine mliona kwenye mitandao. Na hata wakati hatufanyi mikutano, nimekuwa nikipita kuangalia miradi ya maji. Tumeenda pale panaitwa Kinyasini. Maana pale ule mto wa Ongwasi ukipanda juu unagawanyika, unakuwa kama Tarakea inavyokuwa Niskiria na Tarakea kule juu. Kule juu kuna mahali maji yanamwagika, watu hawana maji. Tayari tunafanya mkakati kuyateka. Tunachukua maji kutoka Marangu kuleta Rombo kwa maeneo mengine yote ya Rombo, lakini tuna mradi wa milioni 300 na ushere ambao tayari umeanza kuleta maji kutoka Njoro kuja huku. Hapa karibuni tulipokuja mara mwisho, lile tanki pale juu lilikuwa linafurika maji. Kuongeza maji yanayoingia kwenye mabomba ya watu. Kitakachofuata ni kuhakikisha kwamba tunaweka bomba nzuri zaidi zenye kipenyo kikubwa ili watu waweze kupata maji vizuri. Huu mradi huu utanufaisha Kikelelwa, Mbomai na Yeme, na unapeleka maji mpaka pale panaitwa Bodi. Tumetoka hapo sasa hivi tunaona ujenzi unajengwa kwa ajili ya kuweka tenki la kugawa maji. Na sio hivyo tu, tatizo jingine la Rombo la maji ni usimamizi mbovu. Sasa tumepigania, wilaya ya Rombo ni kati ya wilaya chache ambazo zimeanzishiwa mamlaka ya maji ya wilaya. Kwa hiyo tayari tuna mamlaka ya maji ya wilaya ya Rombo ambayo itakuwa inasimamia maji hapa Rombo tu, na mtu akitozwa maji, manake ni kwamba zile hela zitatumika kuendeleza miundombinu ya maji hapa Rombo. Lakini si hivyo tu, kwa kuwa na bodi ya maji ya Rombo, waziri wa maji Kila mwaka akisoma bajeti ana wajibu wa kutenga fedha kwa ajili ya bodi ya maji ya Rombo. Rombo oye! Hilo alikuja Mheshimiwa Aweso akazindua, na wajumbe wa bodi majina yameshapelekwa, tunajua yatatekelezwa siku za karibuni. Kwa hiyo kwa upande wa maji, ndugu zangu, hatutachoka. Hatutachoka. Na utekelezaji wa mradi wa fedha hizi tunaufuatilia kwa karibu. Leo nilikuwa naongea na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, msimamizi wa bonde la Handeni na viongozi wote. Changamoto wala sina haja kuzitamka hapa. Changamoto zilizoko hapa waniambie zinatatuliwa vipi? Kwa sababu huku msituni huku Kenya inachukua maji. Hatuna ugomvi na Kenya kupata maji. Wewe kweli. Lakini tuna ugomvi kama jirani anapewa maji alafu watu wetu wana kiu. Inakubalika? Inakubalika? Basi tunawaambia makubaliano, Kenya inachukua vyanzo vya maji huko Rongai, sisi hatuna ugomvi, ni mahusiano ya ujirani mwema. Lakini ujirani mwema huo hauwezi kufanyika wakati watu wetu wana kiu. Kwa hiyo tupate na sisi maji. Wewe kweli jamani, wamenihakikishia kwamba kipaumbele cha kwanza kitaendelea kuwa ni watu wa Rombo. Nalizungumzia la maji kwa kirefu, kwa sababu kila mtu anajua bila kuwa na maji ya kutosha huwezi hata kufuga vizuri. Uongo kweli? Hata shuleni kunakuwa na shida. Hiki choo cha Kelelo hapo, tena niseme kabisa, nisije kasahau. Kile choo kinakaa kinaangalia. Wakati wa kampeni nilisema kinatuzomea kila siku. Kile choo kiko barabarani pale. Mimi nawapongeza wazazi, wamechanga wakiongozwa na Profesa Kimanya na mwenyekiti wetu na bajeti diwani wetu Chuma kweli kweli. Na mimi naleta milioni 10 hapo kuongeza juhudi za wananchi. Nimeomba mfadhili amenihakikishia milioni 10 zitaongezeka. Naomba muendelee kuchanga tumalize, tuondoe ile aibu pale, au sio jamani? Kwa hiyo kwa upande wa maji ni hapo. Kila mkiniona Rombo nitakuwa natembelea miradi ya maji. Kila nikija Rombo ni miradi ya maji. Juzi tumekaa sehemu gani tulikaa hapa, tukaa tuna kuna kisehemu fulani kizuri tu tulikaa. Kwa ndani hapo kidogo. Nimekaa na vijana wengine watakuwa hapa, kina Mkapa, sijui Mkapa yuko wapi. Yuko wapi? Wakawa wananiambia sasa wewe mbona kuna shida ya maji wakati kuna maji kule juu? Nikawaambia ni ahadi yangu, ni ahadi ya serikali, tutalimaliza hilo tatizo. Zije zichukue kwa ajili ya kupambana na madhara ya ugonjwa huo. Serikali ya Mama Samia ikasema tutachukua hizo hela, lakini tunataka tuone hizo hela zimeacha alama gani kwa wananchi. Kuna watu wamechukua nchi nyingine. Haya, kuna allowance, kuweka hela kwenye mafuta, kugharamia mikutano. Alisema sitaki. Kama wanasema ugonjwa huu watu wasisongamane, basi shule zetu tuongeze majengo ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wasongamane. Na ugonjwa ukiisha tunabaki na madarasa. Wewe kweli. Hospitali zetu tuongeze majengo ili wasisongamane. Na hizo tatizo likiisha, tuna tayari tuna zahanati, tuna vituo vya afya. Huyu rais wetu ndio uongozi wake. Hela zikachukuliwa Rombo peke yake tumejenga madarasa 44 mapya kwenye shule zetu zote kuhakikisha kwamba watoto wetu hawabanani ili kupambana na uviko, lakini ili kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kusomesha vijana wetu. Mama Samia oye! Na nisema hili kwa sababu wakati mwingine alafu ni mkopo ambao wa IMF tumewahi kuchukua chini ya Mwalimu Nyerere, ni mkopo wa IMF tumewahi kuchukua chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ni mkopo ambao tumechukua awamu zote. Awamu hii ukienda pale Tarakea Day unaona madarasa mapya. Kwa hiyo mtu akikopa akafanya kitu cha maana, si unampongeza jamani, au sio? Tunampongeza rais wetu. Zaidi ya hivyo, tumepata shilingi milioni 500 imeanza kutumika kujenga hospitali mpya ya wilaya pale Kiwanda kushukia pale Useri. Unashuka karibu kama kati ya Olele, siku hizi tunaita Marankwito na Useri kule chini. Ujenzi unaendelea, umesuasua kidogo, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba injinia anafanya kazi yake, tumalize hilo tatizo. Nimesema vile vile serikali imejenga Tumetoa shilingi milioni 40 kujenga shule shikizi hapa Nalemoru kwa watoto wanaotembea mbali ili waweze kusoma, kwa ajili ya kuweza kusoma na kufanya shughuli zao. Sisi kwenye mfuko wa jimbo ambapo una kamati ya kugawa na mwenyekiti ni mbunge, fedha ambazo tumekuwa tukizipata tumegawa milioni 100 kwa vipindi viwili kwa ajili tu ya vyoo vya shule. Na mtakumbuka wakati wa kampeni nilikuwa nasema aibu hii ya kuwa na changamoto ya choo kwenye shule Rombo tutaiondoa. Tutaiondoa. Na nilihimiza watu wachangie. Kwa kweli watu wamenishangaza sana Rombo. Wamechanga kwa bidii. Ukienda Boma Juu, choo cha kisasa tumejenga, tumemaliza. Ukienda Ushiri Kwini tumemaliza, mchango wa wananchi. Na sisi hela tumekuwa tukizitoa. Ukienda Kelele wananchi wamechanga, kuna matofali pale. Tunakwenda mbele, tutamaliza Rombo. Sasa kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mungu atusaidie, tutalimaliza Tanzania nzima. Kwa hela hizo tumezigawa. Mheshimiwa Rais katika vitu ambavyo akizungumza unavisikia vinatoka moyoni mwake. Na hili sio wakati akiwa rais, hata akiwa makamu wa rais, ni swala la maji. Swala la maji. Anaongea kutoka rohoni. Kwa nini na uhakika tutamaliza tatizo la maji Rombo? Kwa sababu najua waziri wetu Mheshimiwa Aweso ni mpambanaji, atatusimamia. Lakini najua rais aliyoko anahakikisha Tanzania nzima watu wanapata maji ya kutosha. Mama Samia oye! Hizi barabara za mtaani ambazo bado nyingine, kwa mfano hii ya kwenda kwa Mkae, mimi nilikuwa bungeni, bajeti ya TARURA ilishapitishwa, ilikuwa inapitishwa tunajua, tukaambiwa rais ameagiza hela hizo hazitoshi, bila kufungua barabara vijijini, ukiacha barabara kuu, wakulima watapata shida, wagonjwa watashindwa kwa, akaagiza hela ziongezwe pale. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tumepata milioni 500 tu. Hizi nyingine zote zilizokuja yalikuwa ni maelekezo hasa ya rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Baada ya tuitikieni basi bwana, hebu niasikie Samia oye! Mama Samia oye! Mimi nawaambieni, mimi nataka nikienda bwana naleta mambo au vipi? Naenda kwa nani kuomba hela? Aha, sasa hebu tumtumie salamu. Mama Samia oye! Boda boda nawaona, Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nasema hivi kwa sababu yeye hawezi kujisemea. Tusipomsemea nani atamsemea jamani? Na mimi kitu kimoja nafurahi. Mimi na mabinti mliwaona wakati wa kampeni hapa. Na sisi tuna mabinti, inaonyesha Tanzania haijalishi mwanamume, mwanamke, kabila, dini, yoyote anaweza kuwa rais wa nchi hii. Uongo kweli? Na kitu anachofanya Mama Samia ni kuonyesha kwamba wale waliokuwa na wasiwasi, mimi sikuwa na wasiwasi, wanaona kweli kumbe hata mwanamke jembe anafanya kazi. Uongo kweli jamani? Kina mama oye! Kina mama oye! Kwa kazi zote anazozifanya. Na mimi nasema nimemuona juzi tulikuwa naye Kibaha, ametoka Ngara, kabla hapo alikuwa Ufaransa, alikuwa Ubelgiji. Mimi sijui anafanyaje kazi. Amekwenda Ufaransa, ameenda Ubelgiji, amerudi Dodoma, ameenda Ngara, amekuja Kibaha, sasa hivi ameenda Dubai, anazunguka anapambana. Tumuombe Mungu amjalie afya na aendelee kumpa busara tele, aongoze nchi yetu salama. Au sio jamani?